Sisi kama Halisi Ministry kwa mwaka huu Mungu ametupa neema ya kufanya tour kwenye mikoa kadhaa, na ni kitu ambacho kiukweli hatujawahi kukifanya tangu tumeanza kufanya utumishi huu. Na wakati huu ninajua kabisa Mungu kuna kitu ambacho anataka kukifanya kwa Tanzania. Na kwa kuanza, Mungu ametupa neema ya kuwa Dodoma ambako tutakuwa tarehe 12 ya mwezi wa 11. Lakini pia tutakuwa na Arusha, itakuwa ni tarehe 19. Na kwa nini tunafanya tour? Tunajua wakati mwingine Mungu anatupa neema, tunahudumia watu kwa njia ya mitandao, kwa njia ya YouTube, na wakati mwingine huwa ni nadra sana kupata wakati ambako tunakutana na watu ya ana kwa ana. Lakini wakati huu Mungu tena ametupa neema, tutakutana na watu, tutaongea nao, lakini pia kubwa kuliko, mbali na kwamba tutamsifu Mungu, tutamwabudu Mungu, tutaomba, tutaimba, tutafurahi katika uwepo wa Mungu, tutakuwa na shughuli za kijamii. Ni kitu ambacho Mungu ametusemesha, tunakusudia kuigusa jamii, na kwa hapa Dar es Salaam tutaigusa jamii pia. Mungu ametusemesha kwa habari ya watoto ambao wako na matatizo ya vichwa vikubwa, lakini pia na mgongo wazi. Tutaenda kuwaona hao watoto, na tulienda kuwatembelea before, tukagundua pia kuna mahitaji ambayo wanayo. Ni kweli tumekuwa tukihudumia watu, wanabarikiwa, wanaponywa, wanagangwa, lakini pia kuna vitu vingine tumegundua haviponywi tu kiroho, tunahitaji pia kuwaponya na kimwili. So sisi kama Halisi katika tour hii tuko na hicho kitu cha kuleta mwanga kwenye jamii yetu tena. Lakini pia mbali na hapo, tunakusudia kuwagusa wanafunzi mashuleni. Tunatamani kwenda kuongea na wanafunzi, tunatamani tupate muda na wanafunzi. Mimi kama mwanamke ninatamani kuongea na mabinti mashuleni, kwa sababu nimepita mahali ambako na wao wanapita, na kuna vitu ambavyo pengine wanakutana navyo hawajui wafanye nini. Pengine wakikutana na mimi inawezekana nikawaambia kitu kimoja mtu akaelewa. So kama Halisi tutapita pia kwenye mashule na vyuoni, tunatamani kuongea na watu wa rika zote. Lakini pia tunatamani pia kuigusa jamii kama nilivyosema. Kwa mfano kama watoto ambao wako na vichwa vikubwa, kiukweli wanahitaji ukaribu wetu, wanahitaji huruma yetu, wanahitaji twende tukawatie moyo. So far tulienda kuwaona, lakini pia uhitaji mkubwa ambao wako nao ni bima za afya. So nimesimama hapa kama mtumishi wa Mungu, lakini pia kama Mtanzania kuleta ombi hili kwenu. Mtu yeyote ambaye anaguswa kuungana na sisi kwa kuprovide bima za afya kwa watoto ambao wako na uhitaji maalum, especially wenye vichwa vikubwa, basi karibu tuungane na sisi kwa pamoja tuifanye huduma hii. Lengo tunafanya tour ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu, ni kwa ajili ya kumbariki Mungu, ni kwa ajili ya kubariki moyo wa Mungu, ni kwa ajili ya kubariki kanisa la Mungu pia. Tuko naye pia kwenye hiyo tour, Mungu Victor Urasa, wengi wanamfahamu kama Victor Maestro. Lakini pia tutakuwa na waimbaji wengine wengi ambao tutazidi kuwatangaza kwa kadri siku zinavyozidi kwenda. Ninawaomba Watanzania tuwe pamoja, tushikane mikono, jambo hili ni la kwetu. Karibu tumtumikie Mungu pamoja na timu Halisi na Rehema Simfukwe, na ninaamini Mungu hata kuacha kama ulivyo. Mungu awabariki sana. Twende pamoja na Halisi Tour 2023. Imba wote ambao tuko hapa, amen. Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Yeah. Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio. Oh, nani akatae? Ameamua, ameamua. Everybody sing, nani apinge? Baba amesema ndio, amesema ndio. Oh,
Nani akatae?
Ndio yake, yake
ndio.
Akishasema.